Swala la ugonjwa wa uviko sote tunalifahamu, na mimi sikuja hapa kulecture limeanza lini, limetokea wapi, limefika wapi, lakini sote tunajua historia ya ugonjwa huu, na kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa mpya, kulikuwa na a lot of interventions ambazo kila mmoja alikuwa anajaribu kuzidevelop, na wakati mwingine tulifika mahala tukawa tuna copy na kupaste. Mimi nakumbuka nilipokuwa Tanga, mgonjwa wa kwanza alipotoka Dar es Salaam akaja pale, na amekuja tu yuko kwenye mudi nzuri, kaenda Korogwe, kaenda mpaka nyumbani kwao akafariki. Sasa tukaanza kutrace ile contact, tukaja kuona karibia kijiji kizima wamehusika naye, kwa sababu ni ndugu yao yuko Dar es Salaam siku nyingi, amekwenda kuwatembelea na amechanganyikana sana, ameenda kwa shangazi, kaenda kwa mjomba, kaenda kwa dada, kaenda kwa kaka mtu, kakutana na vijana wenzake aliosoma nao. Kwa hiyo ni mkusanyiko mkubwa sana. Sasa that concept ambayo ilikuwepo ya kwamba contact wote ambao waliokutana na mgonjwa lazima wawe trace, wapatikane, wafikishwe kwenye utaratibu wa tiba, tulianza hilo zoezi. Tuliwakamata, na wakati mwingine sasa unajiuliza, mgonjwa unamkamata kwa bunduki, mgonjwa unamkamata kwa polisi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, lakini wananchi walikuwa wanatoa ushirikiano kwa sababu na wenyewe ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kana ni bora tuwahi kwenye tiba ili na sisi tukajiridhishe kwamba hatuna hilo tatizo. Kwa hiyo tukawa tumekusanya karibia watu 100 hivi, na kwa sababu hatuna facility ya kuwaweka watu 100 kwa wakati mmoja kwenye tiba, kabidi tuchukue chuo, ilikuwa Korogwe Girls walikuwa wamefunga, tukabidi tuchukue mabweni kadhaa, tukaweka phases. Phase ya kwanza wale ambao wamemhudumia marehemu mpaka amefariki, tukaweka alama yao kama ni red ni nini, tukaweka sehemu yao. Phase ya pili wale ambao wamemtoa nyumbani na ameengage nao usiku kucha ule, tukaweka level ya pili. Ya tatu ni hawa wamecontact na kina nani wengine kule, tukaweka kwenye alama ya tatu. Kwa hiyo tukawa na mabweni karibia matatu. Sasa tumekaa pale siku ya kwanza, na kwa sababu mmewachukua, serikali ina dhamana ya kuwalisha. Kwa hiyo tukaanza kudefine tunatoa wapi cost ya kuwalisha wananchi. Kwa hiyo tukaanza kunegotiate tupate fedha tuwalishe siku ya kwanza 14 days, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Na kwa sababu ni ugonjwa ambao tunatarajia kuangalia symptoms. Wako tu watu 100 asubuhi wanatoka pale, wanaoga, wanatoka, wanasema jamani chai iko wapi? Wanakunywa, wanakaa pale kwenye vijiwe, na sisi tumeweka mtu kwenye geti amefunga na kufuli. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya 11, hakuna kitu. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi hatuumwi. Sasa mnatuweka tu ndani, hatufanyi chochote, hatuzalishi. Nikamwambia subirini siku bado. Akasema basi utatukuta kesho. Nimeondoka tu na waache hivyo, wakafungua geti, wakaondoka na mabegi yao, wakarudi majumbani. Sasa those are the trends ambazo zamani tulikuwa tunajaribu kucopy na kupaste kulingana na wenzetu walivyokuwa wamefikia. Tunamshukuru sana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza alitupa imani ya kupambana kutumia traditional medicine, lakini pili alituaminisha kwamba tunaye mtu ambaye tunamtegemea, ambaye ni ana power kuliko power zote, naye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaomba viongozi wetu wa dini na kila mmoja kwenye imani yake aweze kuwekeza huko, kwa sababu hata wenzetu ambao ugonjwa umepatikana hawakuwa na solution ya nini wanachokifanya, hawakuwa na proper tiba iliyokuwa inaeleweka wanatibu kwa utaratibu gani. Sasa sisi ambazo ndio nchi changa hizi, kama bado tunategemea madawa mengi kutoka nje ya nchi, tungekuja na method gani ambayo ingeweza kutusaidia? Kwa hiyo cha kwanza kumtegemea Mwenyezi Mungu, pili kutumia traditional medicine na kuwapa courage wananchi kujua kwamba we can fight kutumia kila aina ya njia ambayo tulikuwa tunaitumia. Niwashukuru sana sana viongozi wa dini, niwashukuru sana sana wananchi, lakini niwashukuru sana viongozi wetu, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais, walisimama kidete kuhakikisha taifa letu haliingii kwenye matatizo makubwa. Sote tunafahamu wako wenzetu ambao walikopi na pesti walisheki sana kiuchumi na hivyo kusababisha matatizo mengine ambayo yaliweza kufikia huko. Sasa kama taifa lazima tuendelee kufanya utafiti.
Na utafiti unaofanya ndani ya nchi, lakini pia unaofanya kwa wenzako kuangalia duniani nini kinachotokea. Hatuwezi kuendelea kutegemea aina moja tu ya intervention, either traditional au peke yake kwa kwenda kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Lazima na utaalamu utumike katika kudili na hizi changamoto. Ndio sasa hatua inayokuja ya kutumia chanjo, ikiwa bado utafiti unaendelea wa kuja kwenye tiba. Kwa hiyo kama chanjo imepatikana na chanjo watu wengine wanaitumia, kwa hiyo na sisi serikali ikaona kuna haja ya kufanya hivyo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ameonyesha uongozi madhubuti. Kwanza hakujamu kusema tunaagiza chanjo, aliunda kamati ya wataalamu, walifanya utafiti, wakaja na ripoti na mapendekezo ya kwanza, na waliangalia nchi zingine zinafanyaje juu ya mapambano dhidi ya COVID. Na walipomaliza wakaenda hatua ya pili, kama tutaamua kwenda kwenye chanjo, tunaenda kwenye chanjo za aina gani, madhara yake ni yapi, na zinaweza kuchanjwa kwa muda gani kwa mtu mmoja kupata ile chanjo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuona kwamba ziko chanjo hizo zilizotajwa, na sasa tunaanza na JJ ambayo ndio imeingia hapa nchini ili wananchi waweze kupata huduma katika mkoa wetu wa Morogoro. Chanjo hizi sio nyingi, tumeletewa chanjo 50,000 ndio awamu ya kwanza. Najua kwamba zitaletwa chanjo zingine, na tuna vituo 26 na bado maombi ya kuwa na vituo vingi yanaendelea. Tulipokea maombi ya Profesa Raphael Kibunda, Vice Chancellor wa Sokoine University, na nilishamwelekeza RMO afanye hivyo. Tulipokea maombi kutoka Mzumbe University, na kwa sababu wana wataalamu pale, nilishaelekeza wafanye hivyo, wawe na kituo. Pia hata Muslim University kama watakuwa na wataalamu wa afya, tuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kila mahala ambako kutakuwa na population na tunaweza kutoa chanjo, tutaweza kufanya hivyo haraka iwezekanavyo. Ninachotaka niwahakikishie ndugu zangu wananchi, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, ni serikali inayotaka kuishi katika mazingira ambayo haiko isolated. Inataka ione duniani wanafanya nini na sisi tunafanya nini, ili kesho na kesho kutwa tusije tukasema kwa nini rais wetu aliona wenzetu wanaingia kwenye chanjo, yeye alituacha tukaendelea kuwa na tukaogelea kama hatuna mzazi. Kwa hiyo serikali yetu sio kama serikali ya bata. Serikali ya bata kila mtoto anajua anavyohangaika, lakini tuna serikali ambayo inajali na uongoza. Ndio maana imefanya utafiti na kuona tunakwendaje katika kuhakikisha wananchi wetu wanajikinga na ugonjwa wa uviko. Tunafahamu sasa tuko awamu ya tatu ya uviko, hatujui tutafika ngapi. Sasa na kila mara mnaambiwa awamu ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa tukiendelea kutokuwa na majibu, matokeo yake tutakuwa kwenye mazingira magumu sana kama taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mliokuja hapa, kama wenzangu walivyosema, twende tukawa mabalozi wazuri, tukawa mabalozi juu ya dhamira njema, tukawa mabalozi juu ya dhamira ya rais wetu, tukawa mabalozi juu ya dhamira ya watendaji wetu na sekta afya ambao wanataka kutupa huduma hii. Na mimi nashangaa kidogo, kama tunapougua magonjwa mengine tunakwenda kwa madaktari wetu wale wale na wanatuambia wewe unaumwa hiki, dawa yake ni hii. Hatuhoji, tunachukua dawa tunaenda kuitumia. Na chanjo hii ukiangalia hata kipaumbele cha kwanza ni madaktari pamoja na wahudumu wa sekta ya afya ambao ndio wanahusika sana kupokea wagonjwa. Sasa kama sisi taifa tunaweza kuamua kwa suppress watu wetu ambao ndio wanatutibu sisi, maanake taifa litakuwa limemalizika. Haiwezekani rais akafanya hivyo, haiwezekani taifa letu likafanya hivyo. Na ilani yetu ya CCM imeelekeza kujenga mazingira ya kuhakikisha wananchi wanapata afya njema. Kwa hiyo niwape assurance kwamba kama taifa na kama nchi na kama serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wanajikinga. Niombe sana mara baada ya chanjo hii, kama alivyosema DC, tuendelee kuchukua tahadhari, isiwe kama ticket kwamba sasa nimeshachanja, hakuna tena kunawa mikono, hakuna tena kuvaa barakoa, hakuna social distancing, hakuna kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili, hakuna swala la kuweka tangawizi, pilipili manga, limau, yani traditional zetu ambazo tulizozoea ziendelee kama sehemu ya maisha ambayo tumekuwa nayo siku zote.
Na afua hii ni matumizi ya chanjo kwa ajili ya kinga. Sasa tutakuwa tuna njia nne kubwa za kudhibiti ugonjwa huu wa virusi vya korona, na chanjo Itakuwa ni mojawapo pia ambayo leo hii inakuja kuzinduliwa rasmi mkoani kwetu Morogoro. Chanjo ni kikemikali ya kibiolojia ambayo inaandaliwa kwa lengo la kumkinga mtu dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo chanjo anapata mtu aliye mzima ili aweze kukingwa. Chanjo hapewi mgonjwa, anapewa mzima ili aweze kujikinga na magonjwa yaliyokusudiwa. Leo hii tunazindua chanjo inayomkinga mtu asipate virusi vya korona ama uviko 19. Chanjo hii ilipitia taratibu nyingi katika kuanzishwa ama kutengenezwa, na kwa sababu dunia imekuwa na teknolojia nyingi sana za utengenezaji wa chanjo, kwa hiyo haikuchukua kazi ngumu kubuni, kufikiri na kuanza matengenezo ya chanjo ya kumkinga mtu dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ama uviko 19. Chanjo hizi mpaka sasa tuna zaidi ya chanjo 169 ambazo zimeshagunduliwa, lakini Shirika la Afya Ulimwenguni limethibitisha chanjo aina 9, na nchi ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatumia aina tofauti za chanjo 5 ambazo zimepitia teknolojia ile ile ya utengenezaji wa chanjo. Tumekuwa tunatumia chanjo nyingi sana ambazo zipo katika vituo vyetu vya kutoa huduma za kinga ama huduma za afya, na wamekuwa wakipatiwa, na imekuwa ni desturi mtoto anapozaliwa atafuatiliwa ratiba yake ya chanjo mpaka atakapokamilisha. Kwa maana hiyo, chanjo hii ya uviko 19 imepitia teknolojia ile ile ya utengenezaji wa chanjo. Chanjo hii baada ya kutengenezwa ilithibitishwa ama ilipitishwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Marekani, lakini pia Shirika la Afya Ulimwenguni nalo pia liliendelea kufanya utafiti na uchunguzi dhidi ya usalama, ubora na ufanisi wa chanjo hii ambayo imetumia teknolojia ile ile inayotumika kutengeneza chanjo zingine. Sasa leo hii tunaongeza afua nyingine ya chanjo hii ya uviko 19 kwa lengo la kumkinga. Kumbuka kwamba chanjo inatolewa ili ikukinge. Sasa faida za kupata chanjo hizi zinakuwaje? Faida hii kama tumesema inakinga, kwa hiyo itakukinga usipate ugonjwa huu wa uviko 19, lakini pia inazuia usipate maambukizi makali ya uviko 19, na pia inapunguza madhara yatokanayo na ugonjwa, lakini pia inapunguza idadi ya wagonjwa kulazwa, lakini pia kutumia dawa ama gharama kubwa kutoa matibabu kwa mtu mwenye maambukizi haya ya uviko 19. Hivyo leo hii tunazindua chanjo aina moja ya JJ ama Johnson Johnson. Chanjo hii kwa sasa ndio imepokelewa katika nchi yetu, na katika mkoa wetu wa Morogoro tulipokea chanjo hii siku ya Jumapili, na mkoa wetu mahitaji yetu ya chanjo ilikuwa ni idadi ya 460,000, lakini kwa awamu ya kwanza tumeweza kupokea chanjo dozi 50,000. Hivyo basi chanjo hii itaanza kutolewa mara baada ya uzinduzi katika jumla vituo 26 vilivyoainishwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Chanjo hii kwa sasa tumeanza kuipokea kwa sababu ina sifa zifuatazo. Kwanza ni utunzaji wake. Ukilinganisha na chanjo zingine ambazo tumekuwa tukizipokea huku awali, ni chanjo aina moja tu ambayo inamkinga mtoto dhidi ya kurema ama kupooza ghafla, inajulikana kwa chanjo ya polio. Chanjo hii ndio chanjo ambayo inatunzwa katika ubaridi mkali sana ukilinganisha na chanjo zingine aina 9 ambazo tumekuwa nazo kabla ya leo hii kwenda kuzindua chanjo nyingine ambayo itakuwa ni chanjo ya 10 katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyosema pale awali, nchi yetu itatumia chanjo aina 5 ikiwepo JJ ama Johnson, lakini pia tutakuwa tuna chanjo ya Moderna, tutakuwa tuna chanjo ya Pfizer, tutakuwa tuna chanjo ya Sinopharm. Chanjo hizi zinapitia taratibu nyingi sana, kuanzia kutengenezwa, kutunzwa, kusafirishwa hadi kumfikia mtumiaji wa mwisho. Lakini leo hii tunaanza na chanjo ya Johnson Johnson kwa sababu utunzaji wake hautumii gharama kubwa na vifaa vingi. Ina uwezo wa kutunzwa kati ya nyuzi joto 2 mpaka 8 mpaka kumfikia mtumiaji ama mlengwa. Na wakati chanjo zingine tunaendelea kusubiri kuzipokea mara baada ya kukamilisha vifaa vya kusafirisha, kutunzia hadi kumtumia mtumiaji wa mwisho. Na chanjo zetu zote ni safi na salama.
Zimethibitishwa na kupitishwa na mamlaka zetu zinazosimamia ubora wa bidhaa ikiwemo TBS na TMDA. Hivyo ni chanjo salama, safi, zenye ubora na ufanisi wa hali ya juu zaidi ya 85% kumkinga mtu dhidi ya virusi vya uviko 19. Hivyo tunaongeza leo ama tunazindua njia nyingine ya nne ya matumizi ya chanjo ya kumkinga mtu dhidi ya virusi vya uviko 19. Lakini ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chanjo hizi kulingana na mahitaji yetu ya mkoa kuwa ni makubwa sana, tutapewa katika vipindi tofauti na awamu tofauti sana. Kwa hiyo leo hii tutakapozindua dozi hii ama chanjo hii ambayo tumepokea dozi 50,000, walengwa wetu kwa awamu ya kwanza ni pamoja na watoa huduma za afya ambao watatoka katika vituo vyetu vya umma ama vya serikali, lakini pia vituo vya taasisi binafsi ama vituo binafsi. Lakini kundi la pili watakaoanza kupata hizi chanjo ni wale watu wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, pamoja ama wakiwa na magonjwa sugu, mfano inaweza kawa ni kisukari ama shinikizo la damu ama maambukizi ya virusi vya ukimwi, inaweza kawa ni saratani, inaweza kawa ni pumu. Miaka 18 pamoja na magonjwa sugu. Na kundi la tatu ni watu wote wenye miaka 50 na kuendelea. Hawa ndio watakaoanza kupata dozi hizi 50,000 zilizoingia katika mkoa wetu wa Morogoro.
Kwa mantiki hiyo, ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania na wana wa mkoa wa Morogoro na manispaa kwa ujumla, tutumie fursa hii kuangalia afya zetu. Tusisikilize maneno ya watu, jali afya yako. Tunasema ili tuendelee, tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ili tuendelee, kama tunahitaji hayo mambo manne, lazima kwanza tudili na afya zetu. Hapo tutakuwa tumeangalia eneo kubwa la watu. Tunapopoteza watu, maendeleo yatakuwa hakuna. Rais wetu ameliangalia hilo na amekuwa mfano na amekuwa wazi katika kuhakikisha yeye anachanja.
Na kupongeza sana kwa sababu mkoa wetu umekuwa ni mmojawapo wa mikoa ya mwanzo kabisa kuitikia wito huo na kufanya maandalizi kwa ajili ya chanjo hiyo kutolewa kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama mkoa tumeendelea kuchukua tahadhari zote ambazo tunashauriwa na wataalamu wa afya kwa ajili ya kupambana na janga hili la Uviko 19. Na Mungu ameendelea kutulinda na kusimama na sisi kwa sababu kwa kiasi kikubwa hata wimbi la tatu lilivyotokea mkoa wetu tulipata wagonjwa, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama maeneo mengine ambao wamekumbwa na janga hili. Hivyo nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwaasa wananchi, kwanza kuendelea kuchukua tahadhari, pili kuhakikisha kwamba hata baada ya chanjo tunaendelea kuwaelimisha wale wengine wachukue tahadhari na kujikinga na ugonjwa huu. Uzinduzi wa chanjo usitumike kama sababu ya kuacha kufuata ushauri wa wataalamu wetu. Chanjo hii iwe chachu ya sisi kuendelea kuchukua tahadhari mpaka pale ambapo tutahakikisha kwamba wote tuko salama na hakuna hatari yoyote iliyoko mbele yetu. Lakini pia vile vile tuwe mabalozi kuelezea umuhimu wa chanjo, kwamba chanjo hii ni salama. Tusikubali kubabaishwa au kupotoshwa na maneno ya watu ambao kwa sababu zao wenyewe au kwa fikra zao wenyewe wanashawishi watu wasichanje. Tumemsikia mratibu amesema hii ni chanjo ya 10 ndani ya nchi yetu. Sasa kwa nini hizo chanjo 9 tulizipokea na Mungu ametubariki mpaka leo tupo? Kwa sababu kama tumepokea chanjo 9, leo hii tunatoa wapi sababu ambazo sio za kisayansi kukataa chanjo ambayo tumeletewa? Na tumemwona Mheshimiwa wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechanja.
Na viongozi wengine tunachanja. Kwa hiyo basi nawaomba sana wananchi wa Morogoro tuwe mabalozi kuelimisha wengine ili wote tuwe salama.